Wanasema yule engineer mtaani ni the best kuliko
Kuliko hata mainjinia mlioenda mka
professional hiyo. Ushakutana na hizi kesi na wewe ni engineer wa upande upi?
Kwa wapi?
Hiyo kuanzia usaidizi, mitaa imetulea
Mitaa imetulea na injinia wa darasani.
wa darasani.
Mimi ni engineer wa darasani kwenye ina maana that kwamba nilisoma tangu nikiwa shule ya msingi mpaka kidato cha sita, niko mkoa wa Tabora, wilaya ya Urambo.
Okay.
Baada ya kumaliza kidato cha sita nikafanya applications. Baada ya kufanya application nikachaguliwa, nikapelekwa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Pale nikaanza kusoma masuala ya ujenzi, civil engineers.
Okay.
Kwa nika specialize kwenye mambo ya kujenga. Baada ya kumaliza kugraduate ndo nikaingia mtaani kuanza kujifunza ku practice practical exact.
Kwa vitendo.
Baada ya ku practice practical, mwaka 2022 nikakabidhiwa cheti kabisa cha kuwa registered na bodi.
Okay.
Yeah, na muhuri ukapewa ambao tayari niko registered kuendesha shughuli zote za ujenzi kwenye nchi Tanzania bara na visiwani kupitia registration ya kupitia mamlaka za serikali ambayo inaitwa Engineers Registration Board ERB, ambapo kazi yake ni kusimamia kuwapa vyeti na kuwapa leseni wale ambao wamemaliza lakini wakaingia kwenye field wakafanyiwa uchunguzi, wakafanyiwa assessed, wakafikia viwango fulani, basi wanapewa sasa leseni ya kutokuwa msaidizi sasa, kusimama wewe kama wewe na kuendesha shughuli zako wewe kama wewe za kiinjinia, lakini pia ukiwa hizo shughuli ambazo unaziendesha ziwe una lazima uzipeleke bodi uzisajili.
Oh, okay. Okay.
Ukiwa unaonyesha kwa juhudi nyingi na unazidi kupanda vyeo, mwisho wa siku mpaka utakuja kuwa senior engineer ambao ndo kama kina msia kina Mfugale kina nani walifikia level kwa top ma senior engineer, kwa
Aha.
Na
wako vizuri zaidi. Yes.
sasa wale elimu mtaa wale uliosema leo mnakutana nao huko sasa field huko, amepewa mjengo naye anasimamisha mitaa ambayo iko na tule na wanaaminika sana na matajiri,
Mitaa imetulea hii.
Sana, kwa sababu pia
wana soko sana.
wale cha kwanza unakuta mtu ana miaka mingi sana zaidi ya 20 30, yuko kwenye field ya ujenzi.
Okay.
Yeye amekalili kichwani kwamba kaishafanya majengo mengi sana. Mwingine anakuambia nishafanya majengo, sio kufanya, nishashiriki kwenye ujenzi wa majengo zaidi ya 40, 50, 60 mpaka 100.
Anakutolea mpaka na mfano.
Kwa yeye mpaka mfano mjengo fulani fulani fulani. Kwa tangu anaingiza kwenye industry, yeye anapewa tu michoro, anaambiwa ukijenga gorofa la floor 2 lazima foundation yake inakuaje, chuma chake kiwe cha milimita ngapi. Kwa anaendelea akafanya ya kwanza, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Kwa tayari yeye amejaa, amekalili au amejaa ujuzi wa kufanya hizo kazi. Kwa sometimes unaweza ukimletea kazi kama ni client, unampa kazi, bwana jengo hili la floor kadhaa. Kama hamna michoro anaweza kuendesha kiholela, sometimes likafit kwa sababu ya ila sio professionals. Lakini mimi ukiniletea lazima nikae chini nifanye calculations, nifanye mahesabu ni kutokana na darasani nilivyofundishwa. Kwa hiyo nitakachokileta kitakuwa kina maana, naweza nikakipresent nikakiexplain and whatever. Lakini huyu engineer wa mtaani ambao ni wengi sana na sisi tunakutana nao sana, yeye ukimweleza nipe hesabu zako ulizofanya mpaka leo hii unatumia nondo ya milimita 20 au milimita 25 na umechimba chini kwenda chini labda mita 2 kupata hiyo structure layer ili kutaka. Kwa nini umefika hapo ukachimba mita 2 ndio ukaanzisha ukasema ukaamua kwamba jengo langu lianze chini mita 2 lipande juu? Maelezo ya kitaalamu atakwambia atakachokueleza labda huwa tunafanya hivi kwa jengo la floor kadhaa.
The Bantu, The Bantu.